Naona kuna swali hapa mmoja anauliza, je, serikali ya kaunti ya Mombasa inachukua hatua gani kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata elimu ya ECD na ni vituo vingapi vina vifaa maalum? Je, wenye ulemavu ama walimu wenye ulemavu wameajiriwa wa kutosha?
Sisi tunaweza tukasema hizi swala la wale disabled, wale walemavu kwa lugha ya Kiswahili, haliko kwanza lataka lifahamike.
Ndio.
Mandate kama hii haikuachiwa counties, iliachiwa national government.
Ndio.
Na mandate kama hii sisi Mombasa County hatujalidharau swala kama hili. Naweza nikasema tuna special schools ambazo kwamba zinapata mgao au zinapata chakula kutoka Mombasa County. Hizi special schools ambazo kwamba ziko na hao watoto walemavu. Mbali na hapo, kama ile ilikuwa ni school for the deaf, ikiwa sitokosa, for the blind, ile ambayo kwamba inahusika na wale watoto vipofu, tumehakikisha sisi Mombasa County tumepeleka walimu wetu ambao kwamba wameandikwa na Mombasa County. Kuna baadhi ya mashule nafikiri ikiwa sikosei upande wa Ziwani huku tumehakikisha kwamba ile chakula yetu pia inafika on time, na kuna pia ndani yake kuna walimu wetu ambao kwamba wameajiriwa na Mombasa County. Sasa kitu kama hiki ambao kwamba tunakifanya sisi, ile mandate sio yetu, imewekwa under national government, lakini bado jicho letu la Mombasa County liko mahala kama pale. Baada ya kuulizwa masuala haya mengi kuhusu mambo ya hizi shule ambazo kwamba za wale walemavu, kwa sasa hivi ndio na Office of the Governor imehost wanafunzi hawa walemavu. Hata ninakumbuka wengine ilikuwa hii diary yangu imeandikwa na imechorachora, hata diary ya governor wakawa wanachorachora wanafunzi kama wale. Na ukiangalia ni watu ambao kwamba inatakiwa sisi tuwamulike kwa njia nyingine Mombasa County bila kutegemea migao ya national government kuwahudumikia wanafunzi kama hawa. Ni posa mimi nilikuwa nimeitisha emergency meeting katika department yangu na directors wale wahusika, tuone wanafunzi kama hawa sasa. Sisi kama department ya education, ikiwa tumeweza kushughulikia PP1 na PP2, na sisi sasa hivi tuko na ruwaza ya 0 to 3, kwa nini tusiwe na ruwaza au bill au policy ya sisi kuwasaidia hao wanafunzi ambao kwamba wana watoto walemavu? Na ulemavu sio kwamba mtu amezaliwa mlemavu basi hawezi kufanya kitu chochote. Utapata wana miracle zao wako nazo, wana neema zao wanaleta katika majumba kama yale. Na nasaha tu kwa wazazi wetu, zamani ilikuwa mtu akizaa mtoto mlemavu basi ile family watu wana feel vibaya, watu wanamsema ule mtu. Kuna mambo mengi tu aliyokuwa anapitia ndani yake, lakini kwa sasa hivi imekuwa si swala tena la mtu kumficha mtoto mlemavu. Ziko shule ambazo kwamba zimewekwa na watoto kama hao wanakuwa ni wenye kuwashughulikia, kushughulikiwa.